J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanataka dola milioni 1 wataikubali kwa Mzize kumuuza, ambao ni sana bilioni 2 na Esperance de Tunis tayari hiyo pesa wameifikia, lakini wamefikia pesa nzuri kwa Mzize ambayo ni dola 35,000 ambayo Mzize ataipata mshahara ambao unafika tena kwenye 80 na kitu huko. Kwa nini wanakuwa na ugumu wa kuamua? Je, tuchukue yale maneno ambayo aliyasema msimamizi wa Mzize Jasmine, ambaye anasema kwamba kuna mtu Yanga anataka kwenda kuchukua pesa kwenye ile klabu au amechukua ana 10% kwenye klabu, kwa analazimisha ende kule. Hayo ndo maswali ambayo tunajiuliza. Lakini Yanga mimi ningeomba wahakikishe wanalinda thamani ya Mzize uwanjani, lakini pia na kipato. Katoka kwenye maisha ya kimaskini, lakini pia ni Mtanzania. Timu za taifa pia zinamtegemea. Kwa hiyo tunahitaji kwa ajili ya msaada wa timu ya taifa, Mzize apate timu nzuri ambayo itaenda kukuza kiwango chake, lakini pia apate kipato kizuri tofauti na alichokuwa nakipata Yanga. Lakini hata Yanga yenyewe kama timu yetu ya nyumbani iko Tanzania ipate pesa nzuri, angalau tuone maendeleo ya vitu vingine vikiendelea. Kwa hiyo vyote hivi vibalance, wasimuonee Mzize kwamba aende tu lakini sisi tupate pesa, au aende tu sehemu ambako Mzize kiwango chake kinaweza kikafa, kitu ambacho mimi naona Yanga itaonekana kama amefanya ukatili kwa Mzize endapo akifanya vitu tofauti na kumpa maslahi Mzize mwenyewe.
Lugano, tumalizie kwenye hili. Kwako wewe binafsi, unaona ni wakati sahihi sasa Yanga Afrika kumwachia Mzize aende akacheze nje ya nchi kutokana na pale kiwango chake kipofikia?
Ni wakati sahihi kabisa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muda mfupi sana. Ndio maana mchezo wa mpira wa miguu ukiwa na miaka 30 wewe unaitwa babu. Umeelewa? Yaani wewe kama una miaka 30 unacheza mpira wa miguu unaitwa babu. Ya, ukizidisha miaka 30 kwenda huko mbele, yani kwenye mpira wa miguu unaitwa ni grace period. Yaani ni wakati wa neema. Yaani wote ambao wana miaka 30 na kwenda huko mbele bado anacheza, ujue viwango vyao wamevitunza na ni muda wa neema. Hata soko la kibiashara ukifikisha miaka 30 kwenda juu, soko la kibiashara kama ukuzi kiwango chako cha juu kabisa linashuka. Yaani kiwango chako kiko vile vile kinashuka soko lako, kwa sababu unaonekana ni mzee. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi cha kumuona Mzize anaenda kunufaika sasa. Umri wake aliokuwa nao akanufaike, kwa sababu Yanga wasipomruhusu Mzize kuondoka, kesho na kesho kutwa yanaweza kampata majeraha ambayo inawezekana akamtoa kwenye njia kabisa. Kuna mchezaji mmoja ambaye alikuwepo Tanzania hapa, alikuwa anaitwa Balimi Busungu. Wengi watakuwa wanamfahamu. Alikuwa mchezaji bonge la mchezaji, alikuwa anacheza pale Coastal Union. Akajiunga na Yanga. Alikuwa mtu wa maana sana, matarajio ya watu alikuwa mengi sana. Alipofika Yanga akapata majeraha, kiwango chake kaanza kuporomoka. Hakuna mtu anayemjua Busungu mpaka sasa. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muda. Muda huu ambao umeclick, nenda katafute masoko mengine huko, uishi vizuri, kwa sababu ukipata majeraha hakuna mtu atakayeona una thamani tena. Yanga atakuweka benchi. Kwa hiyo hata Yanga wenyewe kwa sababu ya kupata kipato, sidhani kama Yanga ashakuingizaga pesa dola milioni 1 kwa mchezaji kumuuza. Watengeze historia hii, nadhani itakuwa ni nzuri sana na tutawapigia makofi Yanga. Mimi binafsi nasubiri dili likiiva hili, mimi niwapongeze Yanga. Likiivisha tu, mimi Yanga atakuwa kwanza kuwapongeza kwamba Yanga hongereni sana kwa hiki ambacho mmekifanya, kwa sababu mmelipa thamani soka la Tanzania, mmempa thamani kijana wa Kitanzania, na nyie mmelimkuza huyu kijana. Kwa hiyo mna kila sababu ya kupata maua yenu kabisa.
Kwa malengo ya Yanga Afrika msimu unaofuata, wanaona wao kuwa na Mzize ni mtu sahihi sana kuendelea kuwepo.
Ni mtu sahihi, lakini Yanga amesajili wachezaji wengi. Wamemsajili Andy Boyle.
Wanaamini uwepo wake utaongezea kitu zaidi. Inawezekana akawa hatari zaidi kuliko hata huyo Andy Boyeli Bobo.
Ni kweli mimi naelewa kitu kimoja, wanasema silaha ambayo umeitumia muda mchache ndio ambao unawekeka nayo, kwa sababu risasi zinatoka. Kuna silaha nyingine ambayo ukuitumia muda mrefu au uijui, inawezekana kuna vikwazo vya kutoka kwa silaha yake. Kwa hiyo Mzize ni silaha ambayo Yanga ipo active kwao, wana kila sababu ya kusema hivyo. Lakini kuna maslahi mengine, mpira wa miguu unakaa kwenye trust. Ndio maana Manchester kuna kipindi nao wanauza hawa Liverpool, sijui Madrid, nani hawa Barcelona wanauza. Sio kwamba wachezaji wanaowauza ni wabaya, lakini nafikia kipindi pesa imekuja. Mpira wa miguu ni mchezo wa kutengeneza pesa.
Si umeelewa? Kwa hiyo kama pesa tayari inaonekana Mzize anakuletea pesa, kwa nini usiwaamini wengine ambao mmewasajili? Na kabla ya Mzize silikuwepo wengine? Basi kabla na Mzize akiondoka wengine watakuja. Kwa hiyo hata imani hiyo ya Yanga pamoja na hayo mengine, waamini watu wengine kama ambavyo Mzize alikuwa, waamini kwamba wengine watakuwa. Fiston Mayele, nani alitaka Mayele aondoka? Lakini alivyoondoka Mayele, kuna pengo kubwa mnaliona. Mzize ameingia.
Sasa wanaamini time. Hata Stefan Aziz Ki wamemuuza, wanaamini ni time yake.
Ya kumuuza, si ndio?
Ila Mzize wanaona ni bado.
Hapana. Mzize muda wa kumuuza uko tayari. Mzize uko tayari. Na kwa sababu pia kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi ambao wanafanya Mzize. Wamemchukua Andy Boyle yupo pale. Celestine Okue yuko pale. Kuna haja gani ya kuwa na shaka kama umesajili watu kama hao? Mruhusuni kijana wa Kitanzania akajitafutie maokoto yake, na sisi wa Tanzania tuwe na watu wengi ambao wanatoka nje. Mimi nitafurahi sana kama Yanga watamruhusu Mzize, kwa sababu huu ndo wakati wake, kwa umri wake. Ile ni biashara kubwa, kwa sababu kutoka pale anaweza kaenda hata Ufaransa, hata nchi zingine.
Kwa Yanga wanachoongea inaonekana kama wanaamini hata wao walipofikia kama klabu ya Young Africans brand yake ni klabu kubwa Afrika. Wanaona ana deserve kucheza pale. Yaani akicheza pale hakuna tofauti na klabu nyingine ambayo atakayocheza, lakini wanaamini pia anaweza kuonekana zaidi. Labda msimu ujao akiwepo anaweza kuonekana zaidi na wakapata ofa kubwa. Kila anavyoendelea kuwepo thamani yake ikawa kubwa zaidi.
Of course inawezekana ikatokea, lakini inawezekana pia isitokee. Sababu mpira wa miguu ni muda, ni mpira, ni mchezo wa, au unaweza kusema ni kazi ya wakati. Kwa sababu nani anajua kesho ya Mzize? Nani anajua? Maanake tunaijua ni leo. Kwa hiyo hata Yanga pesa ambayo wamewasajili wachezaji wengine wanatakiwa kuirudisha kupitia Mzize ambaye anaenda kukupa bilioni 2 plus. Sawa? Utajikuta wote ambao wamesajiliwa na Yanga wote kina Ecua sio kina nani hawa hawafiki huko. Ela Mzize tu inakava sehemu yote. Kwa kumbe Mzize anakuwa amekupa faida. Si umeelewa? Lakini bado Yanga wanatakiwa kuwa na vision nyingine ya kutengeneza vijana wengine ambao kwa under 17. Wameona faida kwa Mzize nadhani. Umeelewa? Ni kwa sababu pia Mzize ana umri mdogo, hata timu zinazomuona zinamuona Mzize kama potential. Kwa Yanga nashangaa mpaka dakika hii hakuna mchezaji mwingine ambaye ni backup ya Mzize ambaye unaweza kumwamini. Yanga pale kuna wachezaji wazuri, nilifuatilia under 20 mashindano ambayo alicheza pale Azam Complex. Wapo vijana unaweza ukamsample mmoja akakaa pale mkamwamini akakupa thamani nyingine kama ya Mzize. Kwa hiyo ni tabia tu, Mzize kaibuka na tabia za kutokuamini watu wengine haziwezi kuishia kwa Mzize. Mzize anaweza kaondoka kaja mwingine naye msimuuze. Kwa hiyo waondokane na tabia ya kutokuamini watu, waamini kwamba hata alivyoondoka Mayele Yanga ilikuwepo na ilifanya vizuri, sio? Akiondoka Mzize Yanga itakuwepo na itafanya vizuri, kwa sababu kuna watu wengine watapata time na watafanya vizuri. Wapo kina Dube, wasiwasi wako ni nini? Wamemleta Andy Boyle, wasi wake ni nini? Celestini yuko pale, wasi wako ni nini? Wamwachie tu kijana watu akatafute maisha. Unajua bwana, nimekwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga waliwazuia airport wasiende kipindi cha nyuma, kipindi ambacho yeye Engineer Said hayupo. Kuna mtu anaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya alizuiliwa pale kwenda Ulaya. Sawa. Kuna mtu anaitwa Eddie Billy Jonas Lunyamila alizuiliwa kwenda Ulaya. Sawa. Kuna wachezaji wengi sana ukiachana na Yanga, kwa upande wa Simba alisha kumzuia Mohamed Mwameja asende Ulaya. Umeelewa? Kuna wachezaji wengi hawa. Kwa nini wazuie? Angalia kina Mohamed Mwameja sasa hivi wangekuwa wako Ulaya, unafikiri wangewabeba vijana wangapi kwenda Ulaya? Kwa hiyo kile kitendo cha kumzuia Mzize kitapelekea kwenda kuwaua wa vijana wengine ambao walitakiwa kuaminika kwa kupitia Mzize kuelekea nje. Kuwepo kwa Samatta Ulaya kumesaidia. Kevin John yuko Ulaya. Umeelewa? Kwa kumbe tunahitaji kina Samatta wengi ambao wanaweza kana picha ya Mzize kifanya vizuri kule, unakuwa na nguvu hata kushawishi kwamba bwana kuna mtu mwingine kule mchukueni, anajua. Mtu anayemjua anamjua anayejua. Ni rahisi sana kumwamini yule anayejua kwamba huyu anajua na ukamwamini kwamba anajua. Kwa hiyo Mzize anaweza kaa kule kawaaminisha kwa bwana Tanzania bwana kuna wachezaji wengine wazuri mbona wapo. Wakaja kufanya scout wakakutana kweli kuna watu wakambeba, shangaa wamemjua, wamemchukua hata ndugu yako wewe. Ukanufaika kupitia Mzize. Kwa hiyo Yanga ni wakati wa kumwachia Mzize aende.
Unadhani Lugano, tumalizie itakuwa ni la mwisho. Unadhani kwa nini inatokea sana kwa wachezaji wa hapa ndani wa Kitanzania? Ikitokea kwa mchezaji wa kigeni ni rahisi tu, purukushani zitatokea, lakini ataondoka kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa ndani tumeona kwa Faisal ilivyotokea, tunaona sasa hivi kwa Mzize.
Unajua kwa ndani kitu ambacho kinatokea kwa Mzize ni kwa sababu ya Yanga yeye wamemkuza. Sawa, wanaweza akazungumza chochote Yanga kuhusiana na hicho. Lakini haki zao Yanga Zinaishia kwamba walimkuza lakini waliziuza kwa mtu mwingine ambaye anamsimamia. Wale watu wa nje wakija huku wanakuja na straight. Yaani wewe umemkuta kibiashara tu. Si umeelewa? Hakuna historia, sio alikulia sehemu gani, kibiashara. Mkataba wetu unasema hivi na hivi na hivi. Umeuvunja, watu wanaondoka. Bwana tumeuvunja, mnaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo mvutano tunauona wote huu kwa Yanga unatokana na kitu kimoja tu, Yanga. Mzize kakulia Yanga. Umeelewa? Na Mzize ana mkataba na Yanga, lakini Mzize akimaliza mkataba na Yanga, Yanga hawana hata moja zaidi ya hekima za Mzize mwenyewe kwamba bwana nilikulia hapa bwana, hii ndio familia, itabakia hivyo. Lakini Mzize anataka akataa kabisa kwamba mimi nilikuwa nimekuja kufanya kazi hapa, kwani mimi si ananufaisha? Umeelewa? Kwa hiyo hizi tabia hizi zinatokana na mazingira ya Yanga ambayo wanafanya. Mimi nadhani kuna hekima kubwa ambayo Yanga anatakiwa kuifanya. Ni kumruhusu tu kijana. Sidhani kama kuna Mtanzania atakuja kuelewa Yanga endapo akimbakiza Mzize Tanzania. Wakati tunaona kuna vilabu vimefika hela kubwa.
Na Yanga ndo watawaelewa.
Sidhani kama kuna mtu ataelewa. Ni yule basi ni Yanga mandazi. Kwa sababu kuna kina Mzize wengi wapo wakiaminiwa bado Yanga itakuja kutengeneza sifa kubwa. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu, timu yake inapoingiza kipato ndio inakuja kujimarisha zaidi. Kuna kipindi Mzize umri wako unaisha, si ndio? Lakini klabu ikiwa na kipato ina maana watakuja wengine, Yanga itakuwa inaendelea kuweza kuenda kuwapata wengine kupitia ile ya Mzize hii ambayo inakuwa inajihifadhi kwenye benki, itakwenda kununua mchezaji mwingine bora kabisa ambaye Yanga pengine asingemnunua. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu mwenye akili anaweza kusema, Yanga bwana waruhusuni bwana, mruhusuni bwana kijana aenda kaitafutie maisha. Na mimi nitafurahi sana endapo kama Mzize ataenda kupewa hiyo nafasi.
Mimi nikushukuru sana Bwana Lugano.
Asante sana bwana. Poa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.